Migahawa, waajiri watu wengi zaidi, na kitu bora tulichonacho sisi ni point ambayo una connect na safari. Hapa ameondoka balozi wetu wa Somalia, anaenda kesho Serengeti. Akitoka Serengeti tarehe 31 tuko naye kwenye mkesha. Maanake Arusha ni sehemu ambayo unaweza kutembelea mbuga na ukala wanyama wa mbugani. Si kama umenielewa? Aliniambia nirudie. Arusha ndio mkoa ambao unaweza ukatembelea mbuga na ukala wanyama wapi? Kwa hiyo tunataka Arusha yetu iwe ni sehemu ya kutengeneza nini? Kwa sababu wengine wanaweza kaona mambo akasema tu Makonda anapiga kelele. Mbona kwa kama baada ya kukagua vituo vya afya yeye anapiga kelele tu matukio. Sikiliza bro, vituo vya afya Rais Samia anavijenga tu. Na ameshatuletea wataalamu katika mkoa wetu na kufanya tuwe na, baada ya kutembea kilomita 15 kwenda kutafuta huduma ya afya unatembea kilomita 4. Hivi hapo kweli na sababu tena kuongezea tu kumsemea, sina muonea tu. Kaongeza wafanyakazi, anajenga shule, anafanya. Sasa kazi aliyonipa ni kuhakikisha wewe mfukoni mwako kuna pesa. Wewe kuna nini? Kuna pesa. Kwa hiyo niombeeni sana tushikamane, hata tufunge mwaka kwa pamoja. Kutakuwa na kila aina ya burudani. Na mzee mmoja maarufu sana, unamkumbuka jina? Yule mwimbaji Boziboziana kesho anaingia hapa. Kundi kubwa la kina Fid Q linaingia hapa. Kwa hiyo kutakuwa na show ambayo haijawahi kutokea. Na nilikuwa namwambia Chachi, kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi ishawahi kupokea mwaka kwa kupiga fireworks kwa drone. Tunaanza kuwafundisha Afrika Mashariki na Kati hapa Arusha tarehe 31. Kwa sisi tumejiandaa kufurahi. Kama wewe mganga wako anakufanya uwe na hasira, sio sisi. Sasa kuna watu wana masharti magumu kweli. Hata hapa kila mkiwachekesha hawataki kucheka kwa sababu hataki kuuzi masharti ya mganga. Lakini sisi wengine waganga wetu wanawaambia furahini katika Bwana. Na mganga wangu mwingine huyu hapa, naomba usimame mganga wa kuona. Sasa wewe jaribu kutambulisha mganga wako sasa tuone. Ba Chachi ananikumbusha hapa, lakini ni jambo ambalo ni obvious. Hivi jamani, nani ambaye anaamini ya kwamba Daktari Samia anaipenda Arusha? Naomba mikono yenu. Watu wa kamera muonyesheni Bwana Rais jinsi anavyopendwa Arusha. Naomba tu mikono mama yetu mpendwa Daktari Samia ajue ya kwamba Arusha ni mali yake. Daktari Samia oye! Turudie tena, Daktari Samia oye! Unajua mimi huwa nafurahiaga sana watu wakifika wanasema bana, unajua hey, Rais Samia hey, ni mtu anatupigania. Ila ukiwasikiliza vizuri maneno yao na matendo yao hayafanani. Alafu akitoka pale unajua mama tumekusemea vizuri sana, ila moyoni hawamsemei vizuri. Mimi nimeamua niwaonyeshe upendo wa Daktari Samia kwa vitendo, alafu wao wataongea. Asanteni sana.
Thank you very much. Let's appreciate.